Leo kilio cha Maji Matitu kitakuwa kimekwisha, hususan kwa wananchi wa upande wa Maji Matitu hii cha Simba. Leo ndo tunakabidhi shule yao rasmi baada ya kuwa kama kilio kikubwa, lakini kupitia baraza la madiwani, kupitia serikali ya wilaya, kupitia serikali ya mkoa, vile vile kupitia serikali kuu, lakini bila kumsahau kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo alitoa milioni 324, na bahati nzuri ndo leo mnayaona haya vyumba 10 na vile vile tuna matundu ya vyoo 40. Kikubwa huko mpaka kujengwa shule kulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupata, yani ya watoto kusoma. Walikuwa lazima wavuke hapa waende Maji Matitu kule ili mradi watoto wakasome. Lakini vile vile tukawa tunapata changamoto, mama inabidi aache biashara zake au mama aache kwenda kazini kwanza mpeke mtoto, au la mama mwingine akisema mimi labda nafanya biashara ya maandazi nisipishane na wateja wangu, basi unakuta mtoto anakwenda bahati mbaya anapata ajali. Ilikuwa kila mwaka au kila baada ya miezi mitatu nasikia mtoto kafariki au mtoto kapata kilema. Kwa hiyo la msingi ili tunashukuru serikali nzima kwa ili kulitambua, na mimi na vile vile kuja nashukuru kwa kunivalisha nguo, kwa sababu mwisho siku wananchi wanapenda sana yale malalamiko yao kishafikisha afanywe kazi. Kwa hiyo tunakupongeza mkurugenzi ulioondoka Nasibu Mbaga, mkurugenzi wa sasa hivi Bwana Mwakabibi, mpaka ili kufanikisha na leo Mwenge kuja inakuja kuzindua shule yetu. Nasema CCM oye!
Kwanza niwakaribishe katika jimbo langu la Mbagala kwenye mbio hizi za Mwenge. Na nishukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutupatia fedha zaidi ya milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ambayo sasa umekamilika, na shule hii itakuwa ni inapunguza msongamano wa wanafunzi Maji Matitu. Wanafunzi wengi walikuwa wanapata ajali kwa ajili ya kuvuka barabara kubwa, lakini sasa hivi wanaweza wakapata huduma bila kuvuka barabara, na imepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi. Kwa hiyo kwa hilo nawashukuru sana viongozi wenzangu wa halmashauri na serikali kuu pamoja na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda kwa kutusaidia na kusukuma maendeleo katika jimbo la Mbagala. Kwa hali ya yote na waasa wananchi waisimamie vizuri shule hii, waitunze pamoja na miundombinu yake ili kuweza kuleta tija kama ilivyokusudiwa na serikali. Kwa namna ya kipekee ni washukuru wana Mbagala, ni washukuru wananchi wa Tanzania na Mheshimiwa Rais kwa kutusaidia hapa tulipofika. Kusema kweli leo hatuna la kusema ila ni shukrani zaidi. Kwa hilo nawashukuru sana na asanteni sana.
Sifa kubwa ziwaendee Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Said Fella, mwenyekiti wa kata wa Majerijeri, na uongozi mzima wa kamati ya siasa ya kata kwa kukamilisha zoezi hili, na shule hii tayari ishaanza kufanya kazi yake. Tunaye mratibu wa elimu mpya ambaye Mama Nyigu, na yeye tutashirikiana naye kwa ukaribu kuimarisha hii shule kwenda vizuri.
Mimi naitwa Jenjeri James, ni mkazi wa kata ya Kilungule, pia ni mwenye dhamana ya chama ndani ya Kilungule. Leo tuko hapa tukisubiri mbio za Mwenge, lakini mbio za Mwenge zinakuja kufanya nini hapa? Mbio za Mwenge zinakuja kufungua shule yetu ya Martin Lumbanga. Nitakuwa mwizi wa fadhila kwanza kama sikumshukuru diwani wa kata hii Said Fella ambaye aliliona hili la watoto ambao walikuwa wanagongwa sana kuvuka barabara kwenda kwenye shule za jirani. Kwa mwamko mmoja akalileta ndani ya ilani ya chama kwamba tunafanyaje ili tuwe na shule. Lakini kwa kutumia mbinu zake, maarifa yake na ushujaa wake aliweza kuona ngazi zinazohusika, na sifa hasa zimwendee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alipoamrisha hela itoke ili shule hii ijengwe. Lakini bila kumsahau mzalendo mwenye moyo wa kitaifa Mzee Martin Lumbanga ambaye alionyesha moyo wa kutoa eneo lake bure bila hata senti 10 ili shule hii ijengwe. Kwa kweli tuna furaha sana leo, tunafurahi sana. Ilani ya chama imetengenezwa ipaswavyo, hela zimetumika kwa usahihi. Shule hii ukiiona we mwenyewe inaweza ikawa shule za mfano kati ya shule zilizojengwa kwa awamu ya tano. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kilungule, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.